Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Idadi ya wagonjwa wanaopoteza maisha katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo itapungua kwa asilimia 40 kufuatia kuzinduliwa kwa huduma ya dharura EMD pamoja na huduma ya wagonjwa mahututi ICU. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema mpango wa wizara ni kuhakikisha hospitali zote 28 za rufaa zinakuwa na huduma hiyo.
Ukijenga huduma za dharura unaokoa maisha kwa asilimia 40. Dr. Juma yuko hapa, hatukumpa nafasi kabla hatujaboresha huduma za dharura Muhimbili. Vifo vilikuwa ni asilimia 13, wamevipunguza mpaka asilimia 7. Mgonjwa yoyote atakayefika ataenda EMD, kitengo cha dharura, ndipo atapelekwa wodini. Lakini advantage, tutaokoa na muda, vipimo vyote vinafanyika pale kabla hujapelekwa wodini.
Naye kaimu mganga mkuu wa serikali Dr. Leonard Subi amesema kuimarika kwa huduma hizo kutasaidia kuokoa maisha ya watu.
Tumeanza Tanga, lakini tutaendelea Dodoma, tutaenda Mwanza na mikoa yote ya Tanzania bara. Hata hospitali zetu sasa hivi tunazozijenga za rufaa za mikoa mpya ambazo Mheshimiwa Rais ametoa fedha bilioni za kutosha kwa ajili ya ujenzi wa hizi hospitali, zinaangalia sana swala tunapojenga OPD tunahakikisha huduma za dharura pia zinakuwepo, huduma za ICU zinakuwepo.
Awali mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Muhimbili Jumanne Karia alitaja changamoto wanazokumbana nazo hospitalini hapo.
Kutokuwa na vifaa vya uchunguzi kama CT scan, MRI na digital x-ray. CT scan katika hospitali ya mkoa sasa hivi ni muhimu kwa sababu madaktari bingwa wapo.
Subscribe MCL Digital.